Kama mtoto wangu mimi ameifanya ya kuchora kwenye ukuta, adhabu yake inatakiwa nipake rangi darasa zima ili kufuta yale maandishi ya darasa zima. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo ni kinyume na uwezo wangu mimi ulivyo. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali inisaidie kwa hili, hasa iongee na walimu watupunguzie hizi adhabu ambazo ni kinyume na uwezo wa wazazi, kwa sababu sisi wazazi ni maskini. Kwa hiyo tunaomba hilo lifike serikalini kwanza.
Inapotokea mzazi umeshindwa kutekeleza hiyo adhabu kwa wakati, ni kitu gani ambacho huwa kinaendelea?
Ikitokea nikishindwa kama mzazi, mwanangu anatoka nyumbani asubuhi anakuja shuleni, haruhusiwi kuingia darasani, anawekwa chini ya mti mpaka jioni. Kwa hiyo anakaa chini ya mti, wenzake wako darasani wanasoma, kwangu anakuwa yuko chini ya mti mpaka jioni kabisa.
Na hiyo inakuwa kwa muda gani?
Hiyo inakuwa mpaka mimi mzazi nirudi tena shule, nitoe maelezo kwa nini nimeshindwa. Kama kuna uwezekano wa kuongezewa muda, nirekebishe ule muda. Kama hakuna uwezekano, mtoto ataanza kukaa chini ya mti kama mpaka siku zinaisha. Kama sasa hivi kipindi cha mitihani ni mitihani sana kwa wazazi.
Mimi mtoto wangu nimeambiwa, amekuja na barua, mimi nikiwa sipo. Mimi kazi yangu ni udereva, nipo kijijini huko, nikapigiwa simu na mama yake, nikaambiwa kwamba mtoto wako amesimamishwa shule, anaambiwa Jumatatu aende na mzazi wake na ikiwezekana atafutiwe uhamisho, ahamishwe shule. Nikauliza kwa sababu gani? Mama yake akaniambia inabidi Jumatatu uje ndio utakwenda kujua. Nikamwambia sawa. Ndio hivi nimekuja, nimeingia pale ofisini. Kwanza nilipoingia tu pale getini, nikawakuta walimu pale, nimefika nikawasalimia. Wakaniuliza wewe ndio mzazi wa Swalehe? Nikamwambia ndio. Akasema mtoto wako mtukutu sana, mjeuri, ukimuona sijui mjeuri, hata mdomo sura yake ukiona tu unakuwa jeuri. Nikamuuliza tatizo nini? Akasema huyu mtoto wako mjeuri, mambo mengi tu, akija hapa anataka kupigana na walimu sijui nini, lakini kwa mimi ninavyomjua mtoto wangu taratibu hizo hana na tabia hizo hana. Kwa hiyo ndo ameniambia, nimeona ile karatasi imeandikwa kwamba amesimamishwa tarehe 21. Siku 21 sijui. Umeona? Kwa maana hiyo huenda akafukuzwa shule au nimbadilishe shule. Sasa taratibu za uhamisho sasa hivi huwezi ukamtoa mtoto tu umpeleke huku uende tu kaambie walimu kwamba nataka kumhamisha mtoto wangu. Lazima kutakuwa na taratibu hapo za pesa. Na mimi kutokana na hali yangu kiuwezo najijua mimi mwenyewe.
Yaani Rais wa nchi yetu Samia Suluhu Hassan alisikiliza, alifuatilia kwa macho hii shule inatuumiza sisi wazazi, kwa sababu mtoto anapofanya kosa adhibiwe. Kwa nini tunaadhibiwa sisi? Sisi watoto tunawatuma, sisi watoto tunataka waende shule wasome, lakini utakuta mtoto anarudishwa, sijui ulimpepa, umenielewa eh? Wakati ile mwezi wa sita likizo nani Januari, kila mtoto anaenda na limpepa kila kitu, lakini utakuta akikosa kufanya mtihani wa Jumamosi analipishwa limpepa, umenielewa? Akikosa kwenda shule siku moja matofali 5, akiruka ukuta mfuko wa cement. Hivi vitu vinaenda wapi? Kwa hiyo tusikilize kwa hili, sisi wazazi hatuna maisha, hili za shule sio. Tumeichoka. Mimi nikiwa kama mzazi wa Abduli nimechoka, nimwachoka walimu. Kwanza wana kitu yani kwamba wanakingiana kifua. Umenielewa eh? Ukienda kwa mwalimu ya kutupia mpira lao linakuwa hili moja. Hawajengi bali wanabomoa. Mtoto unavomchukia lazima na wewe atakuchukia. Ukienda sawa na mtoto atakupenda tu.
Huwa tunaitwa na kuelezwa mambo mbalimbali na kujadili kwa pamoja. Lakini tukaingia kipengele kilichokuwa tukakubaliana mambo mengi, miongoni mwayo ni namna gani tunaweza kudhibiti utoro. Tukakubaliana na tukaandika na kumbukumbu zipo pale kwa mkuu wa shule. Moja katika tuliokubaliana, mtoto akikosa kuja siku moja shule tofali 5. Lakini la pili, mtoto akiacha kufanya mitihani kwa makusudi ataleta rimu moja. Kama hakuleta aje na mzazi wake. Kama hakuja na mzazi akae mpaka atakapokuja na mzazi. Makubaliano. Lakini chengine tulikubaliana kwamba kuna vijana watukutu huwa wanaruka ukuta. Tukakubaliana kwa mwanafunzi yote atakayeruka ukuta akipatikana, kwa maana ya kudhibitiwa, kukamatwa, huyu adhabu yake ni kuleta mfuko wa cement. Kwa nini mfuko wa cement? Ni kwa sababu tofali zitakuwa zipo za utoro. Tukipata hizi cement tutajenga pale aliporuka, manake mara pili hataweza kuruka tena.
Ni moja katika makubaliano.
Miongoni mwa sheria na kanuni za shule kwenye fomu zao za kujiunga ambazo tunaziacha wabaki nazo wazazi ili wawasisitize ni pamoja na utunzaji wa mali za umma, mali za wenzao na mali binafsi. Na mara kadhaa huwa tunawasisitiza kuwa unapoharibu mali ya umma kwa makusudi unapaswa kufidia. Na hilo si kwa mwanafunzi tu. Hata wewe kama mtumishi ukiharibu mali ya umma utapaswa kuifidia. Mimi hali kadhalika nikiharibu mali ya umma nitapaswa kuifidia. Kwa hiyo mtoto anapofanya uharibifu wa makusudi, adhabu yake ni kufidia. Lakini haimfanyi mtoto asiingie darasani, kwa sababu ataitwa mzazi, ataelekezwa, mtoto kama amekiri ataandika kwa maandishi, mzazi ataitwa kwenye kamati ya nidhamu, then ataambiwa anachopaswa kukifanya ambacho ni kufidia mali. Mzazi akikiri akaahidi lini atafanya hayo marekebisho, mtoto anaendelea kukaa darasani kama anavyotakiwa mpaka pale mzazi atakapotimiza hiyo adhabu. Na haina namna nyingine. Umesema kuwa tunawezaje kuipunguza? Ukiipunguza maanake tuipe tena kosti serikali ije ifanye marekebisho wakati yenyewe ilishafanya. Na hakuna mzazi kama kwa Dar es Salaam ambaye anachangia ujenzi wa mali hizi za serikali, hii miundombinu. Si matundu ya vyoo, si madarasa, si maabara na chochote. Kwa hiyo mtoto akifanya uharibifu basi anapaswa yeye mzazi aingie kosti hizo kurekebisha. Tukisema tutapunguza, maanake serikali tuipe hiyo gharama.
Inapotokea mzazi ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo kwa muda ule ambao mmempangia.
Tunampa muda mwingine. Tunampa muda mwingine.
Okay.
Ndio.
Kuna mzazi pia alisema kwamba kwa sababu alishindwa kutekeleza adhabu kwa wakati, mtoto wake akawa anakaa chini ya mti.
Sio kweli. Yule mtoto aliitwa na kamati ya nidhamu, aliyekuja mara ya kwanza alikuwa ni mama, wakaandikishana, akaahidi tarehe 27 ya mwezi wa 7 ndo angekuwa amekamilisha ile adhabu. Mzazi aliandika kwa maandishi, mtoto akawa darasani. Tarehe 27 ilipopita zikaongezwa tena siku 5, mtoto bado alikuwa darasani. Aliporudi akaambiwa aende akamfuate mzazi. Mama hakuja, akaja baba. Baba badala ya kuendeleza kile alichokubaliana na mkewe, yeye akaanzisha ile kesi upya. Akasema mimi siko tayari kufanya. Kwa hiyo siku hizo ambazo mtoto alikuwa anaambiwa kuwa hatutakupokea, kama ambavyo mwenyekiti pale alisema kuwa tukimwita mzazi asipokuja basi mtoto yule atabaki mpaka mzazi aje. Mtoto yule ndipo alipokuwa anakuja shuleni, anaambiwa rudi tena ukafanye nini? Kamfuate mzazi. Lakini mara ya mwisho mzazi alipokuja alikwenda ofisi za elimu. Kwa bahati nzuri na mimi nikaitwa, nikaenda kule, nikaeleza kesi ilivyo, na mratibu elimu kata alikuwa afisa elimu kata alikuwa ameshakuja kukagua uharibifu, naye akasema adhabu ni ile ile, mzazi lazima afanye nini? Apake rangi kwenye zile kuta na sio kufuta, kwa sababu utakuwa umeweka viraka. Lakini tulipokwenda kwa afisa elimu bado ilisisitizwa hivyo kuwa tumpe muda zaidi afanye, na alikubali. Akarudi huko akaandika tena kuwa nimeelewa sasa nitafanya. Hiyo ndo hali halisi. Na muda wake ule bado haujafika ule aliosema kuwa atafanya. Kwa hiyo mtoto yuko darasani anaendelea, na hivi sasa yuko kwenye mitihani. Umeuliza pia adhabu za tofali.